Serikali kuu. Ndio maana ya kuweza kuja na tumeanzia hii ni kata yetu karibu ya 7 kwa leo na bado tunaendelea. Cha kwanza Mheshimiwa Diwani ni kushukuru sana pamoja ujenzi huo. Mwenyekiti wa kijiji kaninong'oneza kwamba Mheshimiwa Diwani viti maalum pia ametuchangia trip moja ya mchanga. Trip mbili za mchanga, nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani. Lakini anaambia sio hapa tuna Madesa amechangia pamoja na kitu na zahanati ya Msata.
Sana
Tumpigieni makofi mengi sana diwani viti maalum. Kweli unafanana na Samia Samia hivi.
Tunategemea kizaazaa.
Ndugu zangu, katika haya mliosema kwenye taarifa yenu, mimi la kwanza niwapongeze sana mwenyekiti na wananchi wako kwa kufanya maamuzi mazuri ya kufanya ujenzi wa zahanati kufikia milioni 30. Ni jambo la kupongeza sana. Ni kwa sababu sera yetu inatuambia ujenzi wa zahanati kila kijiji na kituo cha afya kwa kila kata. Na tunasema changa ili uweze kuchangiwa. Na katika hili jambo ambalo alikuwa amesema kwamba Mheshimiwa Diwani pia amesema na mtaalamu wetu, ni kwamba katikati hapa tulikuwa bado hatujaleta fedha za miradi za maendeleo zikiwepo pamoja na fedha za OC pamoja na fedha za asilimia 20 za vijiji. Tulikuwa hatujapata OC tangu mwezi wa 4 mwaka wa jana mpaka sasa. Lakini kwa bahati njema, kwa sababu tayari TAMISEMI wameshaanza kutoa fedha za OC kurudisha katika halmashauri. Maana yake tunaanza na kazi sasa za kuweza kupeleka fedha za miradi ya maendeleo ikiwepo na maeneo yetu haya ya Kihangaiko. Lakini pia sambamba na asilimia hizo 20 ambazo zilikuwa bado zimekwama, kwa sababu kipindi hicho kilichokuwa kinatokea tuliletewa fedha za LSDG, fedha ambazo zilionekana zilikuja kimakosa na sisi tukazileta kwenye miradi ya maendeleo. Na moja ya mradi wa maendeleo ilikuwa pamoja na maeneo ya Makongoro, Mikongoro, lambo la Mikongoro, lambo la Sofu, lambo la Chamakweza na maeneo mengine. Sasa fedha zile zilipokuwa zimekuja mwisho wa mwaka zikaonekana zimekuja kimakosa, zinatakiwa zirudishwe TAMISEMI. Na wakati huo sisi kurudisha hazikuwa ofisini, tumezifanyia kazi kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ikalazimika kuonekana kwamba tuchelewe kupata OC mpaka unatakiwa muweze kurejesha hizo fedha. Kwa bahati hizo fedha tumerejesha, na baada ya kuweza kurejesha tayari na serikali wameanza kutukubalia kutupa fedha hizo za OC. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilichoweza kuchelewesha kurudisha asilimia 20, lakini pia na shughuli za miradi ya nini ya maendeleo. Na ndiyo sababu kubwa ambayo ilikuwa imechelewesha kwenye maeneo yetu. Mwenyekiti wa kijiji kila akija kwenye vikao vyetu vile ndio alikuwa anasema sana juu ya asilimia 20. Tunajua wananchi wana miradi mingi na walinzi na wafanyakazi kwenye ofisi wanatakiwa waweze kulipwa. Lakini sababu kubwa ilikuwa inachelewesha ni hiyo. Na miongoni mwa watu waliofaidika na hiyo fedha ambayo tulitakiwa sisi turudishe, kijiji hiki kilifaidika, mradi ambao uliopo huo wa Mikongoro kwenye lambo letu. Sasa hilo ndio sababu kubwa. Lakini jambo hili ambalo tulikuwa nalo kwamba sasa tutakapokuwa tunarudi, kwa sababu tutafanya majumuisho ya kila maeneo tuliyopita, tutawaambia watu wa mipango na watu wa fedha ili kuona katika ile miradi ambayo ilikuwa kwenye budget kupelekea fedha zake, ikiwepo na maeneo yetu haya ambayo tulikuwa nayo, ikiwepo kile kituo cha afya kwa ambacho tulikuwa nacho, ili kuona kwamba maeneo yetu tunakuwa tumefanikiwa kwenye mambo hayo. Lakini liko jambo lingine lilizungumzwa, swala linalohusiana na mikopo. Ndugu zangu, nataka niwaambie tena, nakushukuru sana katibu. Katika sehemu napita kila maeneo nikiwaambia wananchi, vijana na wanawake kwamba halmashauri ya Chalinze haina shida ya fedha ya kukopesha vijana na wanawake. Shida yake ni vikundi vinavyokidhi vigezo. Kwa Tanzania, halmashauri 185 za nchini Tanzania, Chalinze ni halmashauri 10 bora nchini Tanzania, ambaye Mheshimiwa Rais ametupa cheti maalum kinachothibitisha Chalinze iliyofanya vizuri kwa kutoa mikopo kwa wanawake na vijana. Mpaka sasa tumetoa zaidi ya milioni 962. 67, milioni 967 ambazo ni mapato yetu ya nini? Ya ndani. Na Kihangaiko ni sehemu ya watu waliokuwa wafaidika. Na kama kiko kikundi hivyo kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, hivyo vikundi mtuletee, wataalamu wetu wavipitie, vikikizi vigezo, hakuna kikundi kitakachokosa fedha. Na tunatoa fedha kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo na bado nahamasisha watu wengine hata hawajajiunga wajiunge katika vikundi vya vijana pamoja na wanawake, ili nia na mazumuni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayotuagiza kuhakikisha asilimia 4 kwa vijana na 4% kwa wanawake na 2% katika makundi maalum kwa maana ya wale watu waliokuwa na ulemavu. Kwa hili ni jambo sisi tunafanya vizuri na mwenyekiti na katibu, na imani yangu kwamba utakuwa miongoni mwa watu watakaopata hivyo vikundi vitakavyokuwa wataalamu wakivipitia na kujiridhisha vigezo vimekamilika, tutaona namna ya kuweza kuwapatia fedha, kwa sababu